To my channel. And also press this bell icon.
Mimi nadhani kikosi cha Yanga kwenye mfumo ambao Miguel Gamondi ana uamini ni 4-2-3-1. Ni mfumo ambao umekuwa na madhara makubwa kwa mpinzani yoyote ambaye Young Africans amecheza naye. Iwe umekuja kwa kupaki basi, anao wachezaji ambao wanaweza kufungua na ukajikuta unafanya makosa. Iwe umekuja kwa kupishana nao, anao wachezaji ambao wanakabiliana na hizo hali zote ndani ya uwanja na wakajikuta wanashinda. Kwangu mimi kesho natamani kuanza na Djigui Diarra, screen protector, mwite Baba Diarra kwenye lango, lakini Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca, Chadrack Boka, Yao Kouassi Attohoula, lakini mwite teacher Khalid Aucho. Huyu mwamba bana, huyu mwamba huyu, kuna jambo nitamfanyia one day. Ni moja kati ya wachezaji ambao kwangu mimi naona ni wachezaji wakubwa sana, lakini sidhani, sijui ni kwa nini wanaendelea kuchukuliwa kawaida kawaida. Unajua kiwango ambacho Aucho anakitoa, hakuna kiungo yoyote Tanzania ambaye amedhibitisha hilo daraja, kwa maana kukupa kile kitu kuanzia mwanzo wa msimu hadi mwisho wa msimu. Ni mchezaji ambaye amekuwa ni uti mgongo wa klabu ya Young Africans, amekuwa na manufaa makubwa sana, na pale ambapo huwa anakosekana kila mmoja huwa anaona. Kwa hiyo nitaenda na Aucho kwenye eneo la midfield, lakini pia Mudathir Yahya basi. Nitaenda na Maxim pia Pacome Zouzoua, Zidane wa Ivory Coast na Triple C Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Mechi ya kesho mimi namuhitaji. Yes, nahitaji kuona zile local defense zile, kwa maana ule uzoefu wake kwenye mechi ya kesho, na naamini hichi kuwa anaanza kesho. Mechi ya kesho lazima aanze. Mechi zote, yes. Si mechi zote ameanzia benchi. Ukiachana na ile ya ambayo ya Vitalo, mechi zote ameanzia benchi. Kila alichokifanya kwenye mechi ya Vitalo na namna ambavyo namtazama mechi ya kesho anaanza na atafanya makubwa yale yale ambayo aliyafanya kwenye mechi ya Vitalo. Lakini Prince Mpumelelo Dube kama kawaida. Kwa hiyo ni kikosi changu ambacho naamini kama kitaanza Young Africans kurudi bila ushindi nitafutwe. Nitafutwe.
Nikushukuru.
Ni mechi ya kimataifa ambayo inamhitaji mtu kuianza safari ya uwanja wako wa nyumbani, yawezekana ukawa kwenye sehemu salama. Lakini pia ni mechi ambayo kwa nyumbani na ugenini itakupa hatua ya wewe kwenda kwenye ngazi inayofuata, kwa maana hatua ya makundi. Lakini pia ni mechi ambayo inamkutanisha Yanga ambayo ipo kwenye ubora mkubwa. Yanga ambaye mimi naamini hata ikitokea Miguel Gamondi anakosekana kwenye technical bench wakamsimamisha tu Ali Kamwe, timu inaweza kwenda kushinda vizuri tu kutokana na ubora wa wachezaji ambao wako pale Young Africans. Ni moja kati ya wachezaji ambao hakuna timu yoyote kwa barani Afrika haitamani kuwa na miongoni mwa wachezaji ambao tunawaona kwenye kikosi cha Young Africans. Zaidi ni mechi ambayo inakwenda kuamuliwa kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja, na natamani sana kuenda kuona mechi ya kiushindani ambaye itamfanya CBE kuweza kwa maana ili ashinde itahitaji kutoka kufunga safari kutoka kwenye lango lake kumwelekea Young Africans ndio aweze kushinda. Jambo ambalo limekuwa ni athari kubwa sana pale ambapo unakutana na Young Africans ukakubali kupishana nayo. Hapo ndo madhara ambapo huwa yanaanzia. Lakini kitendo cha baadhi ya wachezaji kuwa kwenye national team zao haiondoi kile ambacho Young Africans wanacho kwenye msimu huu, kwa maana kwenye michuano ya kimataifa. Yawezekana tukaona kitu cha tofauti zaidi, kwa maana kocha kwanza na baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa kwenye mipango ya national team. Lakini pia itategemea ni kwa namna gani ambavyo wachezaji watakuwa tayari kutoa kile walichonacho. Kwa maana ni kweli ulikuwa kwenye national team, lakini bado nakuhitaji zia kile ambacho wachezaji walikianzisha kwenye uwanja wa ugenini. Kwa hiyo mimi nadhani Haji Manara alikuwa sawa kwa kile ambacho amekizungumza, lakini pia nadhani ni namna tu ambavyo kila mtu analitafsiri hili tukio, unaona. Ukilifuatilia hili jambo kwa undani, yawezekana muda mwingi sana ukalitumia kwenye hili jambo. Yaani muda wako mwingi sana ukajikuta unalitumia hili jambo. Kwa namna ambavyo mimi nimefuatilia, Exact, ni kweli kwamba Young Africans walikuwa wa kwanza kumapproach Yusuf Kagoma. Na ndio maana hata Kagoma pia alilithibitisha hilo kwamba ni kweli Young Africans walinifuata, tukasaini mkataba wa awali kwa maana pre-contract. Kitu ambacho kilikuwa kimebaki ni kurudiana tena kumaliza kile ambacho walikianzisha, kwa maana yale mazungumzo ambayo walianza ulikuwa sasa ni wakati wa kwenda kuyakamilisha, kwa maana wakiwa wamepangiana tarehe ya Yusuf Kagoma kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam ili kulimaliza hilo jambo. Lakini kilichotokea ni kwamba wakati huo Yusuf Kagoma anawasubiria Young Africans. Young Africans kwanza walionyesha kwamba ni kweli wanamhitaji Kagoma, lakini sio kwa nguvu kubwa sana kama ambavyo walikuwa wanamhitaji huyu kiungo wa Duke Abuya. Yes. Ni kweli walikuwa wanamhitaji Yusuf Kagoma, lakini nguvu ambayo waliitumia kwa Duke Abuya haikuonekana kutumika zaidi kwa Yusuf Kagoma ambaye ndo alikuwa mchezaji wa kwanza kumapproach. Kwa hiyo wakati Kagoma anasubiria sasa Young Africans waweze kurudi kwa mara ya pili, Simba wakawa wamefika pia, wakafika ile hela ambayo yawezekana Yusuf Kagoma alikuwa anahitaji, ama kutokana na ushawishi ambao Simba waliufanya kuona kwamba Young Africans wanaweza kumpata Yusuf Kagoma, wakaongeza idadi kubwa ya pesa ambayo ilimfanya Kagoma aweze kuridhia. Lakini pia kitu kingine ambacho Young Africans walikifanya wakati wanamapproach Yusuf Kagoma, timu yake haikuwa na taarifa zake, kwa maana hawakuwa wana zile taarifa kwamba Young Africans wanamhitaji Kagoma. Unaona, kitu ambacho kiliwafanya baada ya Simba kuja kumhitaji Kagoma, timu yake ikaona ni wakati sahihi sasa wa kufanya biashara ambayo ya kumuuza mchezaji kwenda Simba, lakini pia Kagoma kukubali pia naye kwenda Simba. Kwa hiyo issue kubwa ilikuwa ni kwamba Simba amefika pesa ambayo timu ya Kagoma ilikuwa inahitaji, na tayari timu ya Kagoma kwa maana ya Fountain Gate haikuwa na taarifa kwamba Young Africans wanamhitaji Yusuf Kagoma. Sasa baada ya hapo biashara kukamilika kwamba Kagoma anaenda Simba, Young Africans wanapata taarifa kwamba tayari ile kwa maana Kagoma anawapigia simu bana. Kwa sababu ilikuwa ni bado siku mbili sasa Yusuf Kagoma aje kukamilisha ile dili. Anawapigia simu, kwanza akawa anatafutwa apokei simu, hapatikani. Baadaye akaja kukupokea simu akawaambia nimesha saini kwenye timu nyingine, kwa sababu kwa muda ambao tulikubaliana na kiasi cha pesa ambazo tulikubaliana, kuna timu imekuja kutoa pesa zaidi ya ile ambayo mmenipa. Kwa hiyo mimi nimefanya maamuzi ya kwenda hii timu ambayo ni timu yangu kwa sasa naweza kusema. Kupeleleza wakajua ni mbaya wao, kwa maana ya mtani wao Simba Sports Club. Sasa hapo ndo shughuli ilipoanzia. Lakini mimi nadhani hadi hivi sasa yawezekana kila mmoja yuko sahihi kwa upande wake. Lakini tukija sasa kwenye misingi ya mpira na sheria za mpira zinasema kwamba mkataba wa awali sio tatizo. Kwa maana unaweza kusaini mkataba wa awali na bado ikaja timu nyingine kukamilisha mkataba na ikawa inakubalika kwenye hiyo sheria kwa maana ya TFF.